Naam, ikiwa ni siku ya Jumamosi, tarehe ni 23 mwezi ni wa 11, mwaka ni 2024. Napenda kuweza kukaribisha kuweza kutizama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele za magazeti ya hapa nchini Tanzania. Basi Jumamosi hii ya leo kabisa mezani naanza kukufungulia kurasa kabisa katika kipindi chako cha Amka na Magazeti, na ile gazeti lako si jingine bali ni gazeti la Mwananchi. Mwananchi Jumamosi hii ya leo tarehe 23 katika kurasa zake za mbele kabisa linaanza kwa kutujuza kwamba huyo ni Mbowe, wengine 11 Chadema walivyokamatwa, polisi yatoa onyo. Okay, ni wapi imekuwaje Mbowe na wenzake wakamatwa? Taarifa nayo pia utaipata kiundani zaidi katika kurasa wa pili, huku kwamba inasema kwamba zigo la Kariakoo, hiyo ni kamati iliyoundwa na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kwa maelekezo ya Rais Samia Suluhu kukutana na madudu haya Kariakoo. Wenyeji wamsimulia hali halisi ilivyo na bomu linavyosubiri kulipuka, wataalamu washauri hatua za haraka zifanyike kunusuru. Okay, ni lipi imekuwaje zigo la Kariakoo? Taarifa hiyo pia kiundani zaidi utaipata katika kurasa wa 4. Okay, naam, huko anasema kwamba Zanzibar kufumua urasimu bandarini. Okay, naam. Mwana Spoti kata kiu ya michezo na burudani Jumamosi hii ya leo katika habari kuu kurasa zake za mbele hapa inajuza kwamba hivi we ushtuki. Okay, hivi we ushtuki. Hiyo ni Man City versus Tottenham. Man City versus Tottenham. Okay, naam, hiyo ni Leicester City nayo versus Chelsea. Okay, hiyo ni King Power. Okay, now Aston Villa versus Crystal Palace, Villa Park. Okay, naam, hiyo ni katika tetesi za mastaa majuu wanakuambia leo hivi wewe hushtuki. Kunako ni Everton versus Brentford. Okay, naam, bila kusahau kesho Jumapili ni Southampton versus Liverpool ambao mtana itapigwa saa 1 kamili jioni, na East versus Manchester United ambao mtana pia utapigwa saa 1:30 usiku. Okay, bila kusahau katika ligi leo Jumamosi ni Mashujaa versus Namungo. Okay, ambao mtana utapigwa saa 10 kamili, saa 10:15 jioni kule Kigoma. Okay, hiyo ni leo ni Mashujaa versus Namungo. Hapa nasema kwamba Tshabalala wa Simba wanaye Ateba amaliza ukame, aing'arisha Simba kileleni. Okay, na Simba Sports Club sasa afika kileleni kwa pointi 28 ikifuatiwa na Dar es Salaam Young African kwa pointi 24. Okay, naam. Nipashe Mwanga wa Jamii ndio gazeti linalopinzani na lenye katika kurasa zake za mbele hapa inatujuza kwamba Mbowe na Sugu watiwa mbaroni, wadaiwa kukiuka ratiba ya kampeni, CCM yatoa eneno. Ni lipi imekuwaje? Taarifa hiyo pia utaipata kurasa wa pili kwa gazeti lako hili la Nipashe. Okay, hapa nasema kwamba Rais Samia aeleza dunia Tanzania itakavyorisha nchi za Afrika. Okay, naam, ni vipi imekuwaje? Tufano pia kiundani zaidi utaipata kurasa wa 3. Rais Samia aeleza dunia Tanzania itakavyoirisha nchi za Afrika. Katika ripoti maalum hii ni matumizi akili Mnemba bomu jipya watoto chini ya miaka 13. Matumizi akili mnemba bomu jipya watoto chini ya miaka 13. Okay, na taarifa nao pia kiundani zaidi utaipata kurasa wa 4. Ni matumizi yapi ya akili mnemba? Okay, bomu jipya la watoto. Okay. Nipashe tukiza nyuma upande wa michezo na burudani, hapa inatupasha kwamba Yanga kuikaribisha Copco kombe la FA, kunako Simba yajimarisha kileleni, yaifunga Pamba Jiji. CCM Kirumba sasa yawageukia wa Angola kule Kafu. Okay, naam, Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, katika ukurasa zake za mbele hapa kwenye Hard News linaanza kutujuza kwamba wanne mbaroni wizi mbolea ya ruzuku. Okay, huku nako Mbowe na wenzake 11 matatani kule Songwe. Taarifa na pia utaipata ukurasa wa 4. Huku nako Biteko asema tuchague maendeleo na si maneno. Huku nako polisi yavunja ukimya miliki gorofa Kariakoo. Majaliwa ataka elimu ya biashara kukidhi mahitaji ya soko la ajira. Okay, naye Dr. Mwinyi anika mikakati upishaji wa bandari. Ni ipi imekuwa taarifa pia kiundani zaidi utaipata ukurasa wa 3. Bila kusahau waziri Silaa apongezwa bodi itibati wanahabari. Okay, huko katika uwekezaji sekta binafsi BRT wa IVA ni maeneo ya ainishwa, fursa ziko wazi. Okay, naam. Habari leo tukiza nyuma upande wa michezo na burudani, hapa tunajua kwamba Simba ya chanja mbuga, huko Simba Yanga mchekea shirikisho. Simba Yanga mchekea shirikisho. Huku nako Simon Patrick angoka Dar es Salaam Young African. Zanzibar leo kwa ukweli na uwazi katika habari kuu kurasa zake za mbele, na inajuza kwamba Dr. Mwinyi asema uimarishaji bandari kuifungua nchi kiuchumi. Huku nako anasema kwamba toeni maoni kuimarisha mwongozo usimamizi wa mali. Okay, ni vipi imekuwaje tena pia kiundani zaidi utaipata kurasa wa 4. Hapa anasema kwamba Rais Goita amteua Maiga kuwa waziri mkuu mpya wa kule nchini Mali. Okay, naam. Zanzibar leo tukiza nyuma upande wa michezo na burudani, hapa najua kwamba Simba yajiimarisha kileleni NBCPL, huku nako ADA Tadea kamati BLW waipa 5 Taifa Stars. Okay, kunako mashabiki Simba Yanga wazitia maneno jezi za kimataifa. Okay, naam. Uhuru kweli daima katika kurasa zake za mbele hapa inajuza kwamba Majaliwa asema mitaala izingatie mabadiliko yale ya kiuchumi na maeneo ya kiteknolojia. Waziri mkuu asema ni muhimu katika uboreshaji elimu, hivyo alitoa maagizo hayo katika ufunguzi wa kongamano la maendeleo ya biashara, aitaka wizara ishirikiane na wadau. Huyo ni Majaliwa asema mitaala izingatie mabadiliko. Huko nako polisi ya wadaka Mbowe na wenzake. Okay, ni polisi mkoani Songwe imewashikilia wanachama wa viongozi 12 wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, akiwemo mwenyekiti wa chama hicho Freeman Mbowe kwa kukaidi amri ya jeshi hilo. Okay, tafana pia kiundani zaidi utaipata ukurasa wa pili. Kunako miaka ya Rais Dr. Mwinyi, ukuaji wa uchumi. Okay. Naam. Uhuru kweli daima, gazeti nalo mezani na lenyewe tukigeuza nyuma upande wa michezo na burudani, hapa inaelezwa kwamba huyu ni Fadlu asema neno nje meno nje Simba Sports Club, huku Yanga nao yakiri ugumu wa Al Hilali. Okay, naam. Taifa Tanzania uzalendo kwanza ndo gazeti linalo mezani lenye katika habari kuu linatujuza kwamba uchaguzi serikali za mitaa baada ya ACT, sasa zamu ya Chadema kuzuiwa na polisi. Jana ilikuwa zamu ya Mbowe na wasaidizi wake, juzi ilikuwa Dorothy Semu na wasaidizi wake. Habari hiyo pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili. Naam, hapa sema kwamba programu ya BSAAT ilivyoinufaisha Wizara ya Katiba, wananchi wanapata nafasi ya kupiga simu na kupata majibu hapo hapo. Taarifa na pia kiundani zaidi utaipata ukurasa wa pili, programu ya BSAAT ilivyonufaisha Wizara ya Katiba. Okay, na Taifa Tanzania tukiza nyuma upande wa michezo na burudani, hapa tunajua kwamba Simba ya wadidimiza Pamba Jiji mkiani, huko nako chama cha soka Ghana cha waomba radhi wa Ghana. Okay. Yeah. Wamachinga sauti ya wanyonge ndo gazeti linalopezana lenye katika habari kuu. Hapa inajuza kwamba Chadema sikio la kufa. Okay, wakiuka utaratibu maelekezo ya jeshi la polisi mkoani Songwe wafanya vurugu na kujeruhi askari wawili. Mbowe na wenzake 13 wawekwa kizuizini. Jeshi la polisi latolea ufafanuzi wa sakata hilo. Ni vipi imekuwa taarifa pia kiundani zaidi utaipata ukurasa wa 4. Huku nako makala ang'aka sema CCM haitatumia ukubwa wake Kuvunja utaratibu uliowekwa uchaguzi serikali za mitaa. Okay, kuna kwa polisi abainisha watakaopandisha sheria za kanuni, watakaopindisha okay sheria na kanuni za uchaguzi kuchukuliwa hatua. Okay, na mtefano pia kiundani zaidi utaipata kwa kurasa wa 3. Hapa anasema kwamba namna wananchi wanavyokitumikia kituo cha mteja Wizara ya Katiba. Naam. Wamachinga tukiza nyuma upande wa michezo na burudani, ambayo kama kocha Yanga ataki mchezo mazoezini. Kunako Simba yaifunga Dodoma yaifunga mdomo Pamba Jiji. Bila kusahau JKT Tanzania wachezaji wako imara kwa ligi kuu. Naam. Huku nako msemaji Simba adaiwa kumkosea RC Mtanda. Daily News ndo gazeti linalomezana lenye katika habari kuu kurasa zake za mbele hapa inajuza kwamba PM hype stitch economics. Kunako government to form task force to combat Sebiclam. Okay, kunako Mwinyi unlive new port improvement plan. Okay, hiyo ni Dr. Mwinyi. Unvive new part improvement a plan. Okay, na mayo ndo magazeti mleta siku ya leo, siku ya Jumamosi kabisa hii asubuhi na mapema mubashara, ikiwa tarehe 23 mwezi ni wa 11, tukiwa mwisho wa mwaka kabisa wa huu mwaka ni 2024, tukijiandaa na mwezi mmoja wa kumalizia tuweze kuingia Desemba mwezi wa 12. Basi napenda kukaribisha kila siku asubuhi na mapema mubashara kabisa kuweza kutazama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Nikutakie siku njema na iliyo etulia. Asanteni sana.
Taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.